Habari za saizi mabibi na mabwana, natumai muafya mwazima. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu vya mambo ya majini. Ieleweke, Dr. Mandoto huwa anatoa elimu za majini, uganga wa asili pamoja na elimu za kujitambua, kuelekezwa dawa, namna ya kuweza kujitibia mwenyewe. Huwa anaelekezaga kafara mbalimbali za kuweza kujifanya wewe uweze kujisaidia mwenyewe. Lakini siku ya leo sasa nataka nikupe elimu juu ya jini mbaya. Jini huyo mara nyingi sana akikukumba huwa anaweza kukusababishia matatizo makubwa sana. Na ieleweke, jini ninayezungumza hapa sio jini wa kichawi, hapana, isipokuwa ni jini mkali, miongoni mwa majini wakali, miongoni mwa majini ambao kama utakwenda ukakumbana nao vibaya, basi unaweza ukapata matatizo makubwa. Na pia ieleweke, nitakupa elimu kwa nini anakukumba jini huyu. Ieleweke, jini huyu anaitwa Bedui Beduani, makata wa makatani. Jini huyu ni jini ambaye anatawala kwenye kitambaa chekundu au rangi yake ni rangi nyekundu. Ni jini wa hatari ambaye mara nyingi pia ana upanga huyu jini ambaye anayekuwa anatembea nao. Asili yake ni jini ambaye wa moto, na jini huyu ni miongoni mwa majini hatari sana. Si jini mbaya, lakini ni miongoni mwa majini wakali. Ni majini wakali ambaye ni miongoni mwa majini wakali. Endapo kama ukipata balaa ya kukumbana naye, basi anaweza akakuletea matatizo makubwa sana. Na jini huyu hakumbi tu kila mtu, kuna vile unavyotakiwa akukute ndio aweze kukukumba. Miongoni mwa anavyoweza kukukumba ni endapo ukikumbana naye njiani ukiwa unatoka kufanya zina. Yaani unakwenda kutoka kufanya zina. Zina maana yake ni kwamba umekwenda kukutana na mwanamke ambaye mwanamke yule si mkeo au mwanaume sio mumeo wa ndoa. Umetoka kuzini au umetoka kufanya tendo la ngono lakini na mwanaume au na mwanamke, alafu unakuwa unatoka ukiwa bado haujaoga, hujajitwaharisha. Basi ukikutana na huyu jini anakuwa anakasirika moja kwa moja, kwa sababu kiasili huyu ni jini mwalimu, ni jini msafi, lakini unapokuwa wewe na hali ya uchafu sasa anakuwa anakasirika, basi anakuvaa. Kwa hiyo mkikumbana njiani, na mara nyingi unaweza kukumbana naye njia panda, unaweza kukumbana naye baharini, unaweza kukumbana naye kwenye mti mkubwa, ama unaweza kukumbana naye kwenye mlima. Na ndio maana mimi Dr. Mandoto nilishawahi kufanya elimu za vipindi nikasema si vizuri kwenda baharini, na ukifika baharini ukafika mkafanya vitu vya ngono baharini na mtu, au ukafanya mapenzi na mtu ambaye si mkeo baharini. Na natambua kuna watu au kuna vijana huwa wanachukuana na kwenda baharini, na wakifika huko kuna mambo mengi wanayoyafanya, lakini endapo ukikutana na jini huyu ukiwa hata kama umeshika pombe, yani umekunywa pombe, jini huyu pia anaweza akakupiga. Ehe, na kama kitu kingine pia, au kama vile ni mtu umevuta bangi, jini huyu pia anaweza akakupiga. Kati ya vitu ambavyo jini huyu havitaki ni kukumbana na mtu akiwa amevuta bangi au ametumia kilevi cha aina yoyote, au ni mtu ambaye ana janaba, yani amefanya mapenzi na mwanamke ambaye sio wake afu hajaoga, hajajitwaharisha, basi anaweza akapigwa na jini huyu vibaya sana. Na jini huyu mara nyingi kama nilivyosema, anaweza kukupiga, kukukumba njia panda, anaweza akakupiga baharini, kwenye mlima au kwenye miti mikubwa. Kwa hiyo hizo ndio sehemu mara nyingi jini huyu anaweza ukaweza kukumbana naye. Kwa hiyo namna ya kuweza kufanya jini huyu ili usiweze kukumbana naye, hakikisha muda wote unakuwa uko safi. Na kama unajua kama unakuwa uko safi, basi hakikisha kwamba una kinga. Maana kuna njia mbili, unaweza ukashangaa kwamba Dr. Mandoto anasema mbona mimi nishaenda baharini nimefanya hivi na sijakumbana naye. Unaweza ukapata baraka za hivyo, sio kama unaofanya lazima akupige, lakini unaweza ukafanya jambo na ukakutana siku hiyo sio siku yake ambayo umekutana naye, maana huwa naye kuna siku ambazo anazokuwa anatawala. Pia nitakuja kutoa elimu yake, huwa ni siku anayotawala jini huyu, ili kufupisha mada yangu. Lakini ukae na kujua tu yupo jini mzuri anaitwa Bedui Beduani, lakini jini huyu utakapokumbana naye ukiwa wewe hauko safi, anaweza akakupiga. Na jini huyu akikupiga, ukichelewa kupata matibabu kwa haraka unapoteza maisha kabisa. Sio wale majini ambao wanaweza wakakupiga halafu ukachukua siku mbili tatu hujapata matibabu ukao uko salama, sio hivyo. Na ndio maana hata wewe utakuwa ni shahidi, unakuta kuna vijana wengi wanakuwa wako baharini halafu wanakuta tu wamepoteza maisha, wameanguka ghafla, wamekufa, au wengine wanakuwa kwenye sehemu za swimming. Pia jini huyu anapenda sana kupiga watu wakiwa kwenye swimming. Unakuta mtu anakuwa yuko sehemu kwenye mabwawa yale ya kuogelea, halafu mtu ukiwa umelewa ni mara moja sana, ni haraka jini huyu anaweza akakupiga, kwa sababu ieleweke, jini huyu anatawala kwenye maji, anatawala kwenye milima na anatawala kwenye miti mikubwa. Kwa hiyo hakikisha kabisa unapokwenda kuogelea katika bwawa, hata kama ni bwawa la kutengenezwa mwenyewe, swimming pool, hakikisha kwamba huingii kwenye swimming pool ukiwa umelewa, kwa sababu ukiwa kwenye swimming pool ukiwa umelewa unaweza ukapata kipigo cha Bedui Beduani na ukajikuta moja kwa moja umezama na ukapoteza maisha. Ukashangaa swimming pool anakuta mtu amekufa, na akipimwa anajikuta tu kwamba alidumbukia, alizama, na wakati ni mtu anayeweza kuogelea. Ukashangaa huyu mtu amekufaje? Ukaenda kujua mtu wote yupo kwenye swimming pool amepata kipigo cha Bedui Beduani, makata makatani, na hii ni kutokana ameingia ndani ya yale maji akiwa amelewa. Kwa hiyo kama wewe ni mwogeleaji, epuka sana kuingia kwenye maji ukiwa umelewa.
Lakini kama wewe ni mtu ambaye unapenda kutembelea sehemu kwenye miti mikubwa, labda kwa ajili ya kupumzika, labda unatembelea porini kwenye milima, hakikisha unapokwenda porini hauwezi kufanya mapenzi huko porini. Usifanye kabisa huko, kwa sababu ukifanya kuna uwezekano mkubwa ukaja ukapata kipigo cha bedui beduani na ukajikuta umepoteza maisha yako. Lakini pia kama ni mnywaji, hakikisha kwamba unatulia sehemu moja unapokuwa unafanya hizo starehe zako. Hakikisha kama unakunywa basi kunywa, kaa sehemu tulivu, usiingie ndani ya maji wala usiwe mwenye kutembea tembea sehemu zenye milima mikubwa na sehemu zenye miti mikubwa au kwenye njia ya panda, ili usije ukakutana na bedui beduani akakupiga kipigo na ukapoteza maisha. Na mimi utakuwa umepata elimu ya kutosha, lakini pia nikupe faraja kwamba bedui beduani kama unakuwa una kinga, zile kinga kama nilivyoenda kuelekeza, kama unakuwa una zile kembe za kinga, labda una pete ambazo ni kinga, unaweza ukaepuka kipigo cha bedui beduani. Na ndio maana mimi Dr. Mandoto mara nyingi sana nasema kinga ni bora kuliko tiba. Ndio maana nashauri watu wajikinge, wapate pete kama hizi. Pete hizi zipo hapo kwa ajili ya kukukinga wewe. Unaweza kujikinga ukawa na pete yako ukaenda baharini na ukakuta kwamba bedui beduani ukaweza kupata kinga asiweze kukupiga. Lakini hauna kinga, ukifuata process kama hizo ambazo unazo kuelekeza, yani kuingia kwenye maji ukiwa umelewa, kutembea kwenye njia za panda ukiwa umelewa, kutembea kwenye sehemu za miinuko kwenye milima mikubwa na sehemu kwenye miti mikubwa ukiwa umelewa, na ukiwa hauna kinga ya kembe wala pete wala hilizi ya kukukinga, hakikisha kwamba kuna siku unaweza kuja kupata matatizo makubwa na ukaweza kupoteza maisha yako. Lakini Dr. Mandoto nimekupa elimu kama hiyo ili upate kufahamu. Lakini sasa kama unahitaji kembe kwa ajili ya kinga ama unahitaji pete kwa ajili ya kuweza kukukinga, unaweza kunipigia mimi Dr. Mandoto kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28 ili nikaweza kukupatia kembe hizo zikaweza kuwa ni msaada katika kukukinga. Na ieleweke, hizi kembe na hizi pete zinakukinga na majini wote, wawe majini wa kichawi, wawe majini kama wakina bedui ambao wanaweza kukukumba tu, unaweza ukapata kinga na zikaweza kukusaidia sana. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Kwa majina ya Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili ya Afrika Mashariki. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.